Bana msikilizaji wa masafa 92.1, dakika pale ni 37 pale baada ya saa 5. Tumezama katika ile awamu yetu ile ndani ya ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Yaani katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano, jambo ambalo msikilizaji kiukweli limeweza kunishangaza sana. Mimi nashangaa wajamaa wawili, wanawake wawili, wote ni majirani. Yaani huyu jamaa ameoa, yuko na mke wake, amejenga hapa. Huyu jamaa mwingine ameoa, ako na mke wake, amejenga hapa. By the way, hii story imeweza kutokea pale Kisii. Hii story imeweza kutokea pale Kisii. Kwa bahati mbaya, yule jamaa mmoja, acha niwaeke kwa majina A na B. Jamaa mmoja akatokea kumpenda mke wa jirani yake, ambaye kwa lugha sasa hivi ama kwa lugha ya kawaida unapata mtu anakuambia shem ni aje, bro iko hapo. Jamaa ikatokea kwamba ameamua ametokea kumpenda mke wa jirani yake, na kweli mambo yakawa sawa, wakaanza mahusiano pale ile ya kuibaiba pale. Kwa bahati mbaya huyu mke wa huyu jamaa ambaye anacheza nje, kwa bahati mbaya akatokea kufanya nini? Akatokea kuvutiwa na yule jamaa, yule jirani yake, kwa sababu yale mambo mme wake alikuwa anamuonyesha, mme wake alikuwa anamuonyesha kwamba hana hamu naye tena. Akatokea kwamba amempenda yule jamaa ambaye ni jirani yake. Sasa hawa ni majirani wawili, wanaishi kwa amani, wanaishi vizuri, lakini sasa mke wa huyu ambaye alianza kucheat, kwa sababu huyu jamaa alipata mahali akatoa ile attention, yale mapenzi ambayo anampatia mke wake akayapunguza, akaanza kumpatia jirani. Mke wake naye akaona, jamani, mbona huyu mume wangu ananifanyia hivi? Akiangalia yule jirani naye kule kwingine, mke wake amebadilika sana. Kuna mahali anapatiwa kitu, kuna vitu anaonyeshwa mahali. Kwa hiyo yule jamani akasema sasa, huyu mke wangu mbona siku hizi hata vile alikuwa ananichangamkia, mbona anichamkii? Kumbe mke tayari ako na jirani. Yule jamani akasema, acha tu nijaribu nimuongeleshe huyu jirani. Kamuongelesha pale, jirani, jirani. Jirani, jirani. Sasa majirani wawili wanaona kwamba eti wanaenjoyana, wanadanganyana. Kumbe huyu jirani anakula kule, yule jirani anakula huku. Jamani, mambo yalisanuka baada ya jamaa yule wa kwanza ambaye alianza ule mchezo wa kumfata mke wa jirani yake kupata ujumbe kwa simu ya mke wake. Jamaa akaamua kuweka kikao pale, akasema kwamba haya maneno nataka tuyamalize, hakuna vile unaweza nifanyie hivi na jirani, bila kujua kwamba kutakuja kusanuka pale. Sasa baada ya kuorganize kile kikao pale, wameketi pale mbele ya mke yule jamaa. Jamaa anamwambia sasa, oye bro, kwa nini unatumia mke wangu message? Una shida gani na mke wangu? Ndo pale mke yule jamaa akamuuliza, eti nini? Na yeye anajifanya kule, yule ambaye alianza kuiba nje anajifanya naye kwamba ni mambo gani ambayo unafanya? Ndo pale akaamua kuvunja ukimya, akasema kwamba haya maneno tuyatatue, tuyamalize. Mimi kiukweli nimekuwa na mahusiano na mke wako. Na yule naye akanyosha mkono juu akasema, mimi kiukweli na mimi nimekuwa na mahusiano na mke wako pia. Kwa hiyo sasa tufanyaje? Kama umekuwa ukimpenda mke wangu na huyu amekuwa akimpenda mke wangu, tubadilishane. Hatuna watoto, tubadilishane, tubadilishe mazingira. Sasa mimi msikilizaji, nataka kuulize wewe, unaonaje? Wewe unafikiria vipi? Wabadilishane ama waendelee kuibiana? Kwa sababu kuna dada mmoja alikuwa ananieleza, ananiambia ile ya kuibaiba ile inakaga ina ladha yake, inakuwaga imenoga. Sasa wabadilishane ama waendelee na ile michezo? Niambie tu pale msikilizaji kwa 0714 193774 pale, 0714 193774 pale.
Nipigie simu pale kwa 0742 646478, 0742 646478. Yote hii msikilizaji, ndani ya masafa 92.1 Kididi FM, hiyo number one radio station katika kaunti nzima ya Taita Taveta na viunga vyake. Bana, kama kawa kama dawa, nipe maua yangu, niite Kaka J, Kaka Juma. Kijana mwenye sifa zake jamani, ukipenda unaweza niita Father Paroko.